Tukaanza kurudi kule Miembeni kwa mamdogo,
Ile sarafu ya shilingi 100 mmemwachia mwenyewe.
tukamwachia mwenye nayo kwa sababu hatukuwa na hela ya kuichukua. Alafu pili hatukutaka wale jamaa, kwa sababu nilijua kabisa tukiwaelekeza wakija yale maeneo wataichukua ile sarafu, alafu sisi tunaweza tusipate kitu, kwa sababu yule jamaa nilianza kumuona kama mjanja mjanja. Sasa baadaye kipindi tunatembea tunaelekea njiani kwa mamdogo, jamaa akanipigia simu. Jamaa anaanza kuniambia, wewe dogo unajifanya mjanja sio? Ananiambia sasa mimi. Nikawa namwambia blaza, mjanja kivipi? Wewe unajifanya mjanja wewe. Jamaa akawa ananitukana matusi ya nguoni. Wewe subiri yani, hapa sisi ndo wajanja wa mji. Yani sasa hapa ndo mmefika na mtatutambua vizuri. Nyinyi mnajifanya wajanja. Mimi nikamwambia brother, mjanja kivipi? Kwa sababu tulivyokuwa tumekubaliana sio hivi ambavyo unataka kufanya. Tulikubaliana kwamba tukishapata hii pesa ninyi mtokee hela kwenye akaunti, lakini bado tunaona ni mzunguko tu. Subiri, yani nyie tutawashughulikia na mtakoma. Jamaa anakata simu. Nikaona kabisa huyu jamaa sio jamaa wazuri. Yani nikaona kama ni mafia. Nikaona hawa jamaa sio wazuri. Basi tulirudi mpaka kule kwa mama mdogo. Jamaa ananitumia ma message ya matusi ya kunitukana kweli yani. Ananiambia hii Bunda hii ni ndogo mno nyinyi. Yani nyinyi hamtaenda sehemu. Hamtaenda sehemu na lazima, lazima mtakoma.
Sasa yeye anacholalamikia hasa ni kipi?
Yeye baadaye nilikuja kuona alikuwa anataka kutudhulumu. Yaani alikuwa anataka kuchukua ile pesa sisi hatuache bila chochote. Na kumbe wale jamaa waliokuwa wamewatuma kwamba tuwasubiri tuwaelekeze tuko maeneo gani ili waje wachukue hiyo shilingi 100 afu tuondoke nao kwenda Mwanza. Inaonekana wale jamaa wangekuja kuchukua pale, aidha wangetufanyia kitu kibaya au tungeondoka nao wasingetupa chochote ili wakanufaike wao. Basi tukiwa njiani anaendelea kunitumia message za kunitukana kweli. Tulipofika kwa mama mdogo tukamweleza hali halisi namna ilivyokuwa, tulivyohangaika njiani huko na nini. Mama mdogo kusikia vile akasema hao jamaa watakuwa wabaya, achaneni nao. Hata wanaweza wakawa wabaya, pengine wanaweza kuwadhulumu na hata kuwaua kabisa, kwa sababu kama pesa yenyewe na pesa nyingi hivyo hicho kishilingi 100, hebu kaeni kwa kutulia. Basi nakumbuka sasa siku hiyo mimi nilipanga kesho yake niondoke kwenda Mwanza. Nakumbuka sasa siku hiyo sasa jioni alinipigia simu jamaa mmoja akajitambulisha kwamba yeye ni askari. Kwanza halo, nikamwambia halo. Hapa unaongea na jamaa, akanitaja jina lake sasa kutoka kituo cha polisi Bunda. I say tunaomba mjisalimishe kituoni. Naombeni mjisalimishe kituoni kwa sababu huu mji ni mdogo, hamtaenda sehemu. Mtakamatwa tu, njooni kituoni wenyewe. Jamaa anaongea kwa ukali kabisa, yani kama vile labda tumeua. Sasa nikasema huyu anijui vizuri. Nikazima ile simu, nikatoa ile line nikatupa. Kwa simu yangu ikabaki ikawa tu haina line. Sasa nikaona hii mbona nikasheshe hii. Nikamwambia dogo, nilimueleza kila kitu mama mdogo, nikamwambia dogo, wewe usitoke ndani kwa sababu wewe ni mwenyeji Bunda, kaa ndani kwanza mpaka hali itulie. Kaa kabisa kwa sababu hata yule jamaa si mlikuwa mmeshaonana naye. Hawa jamaa inaonekana wanataka kutufanya kitu kibaya, inaonekana labda kuna njama wanakula na askari baadhi ambao sio waaminifu, wanataka kutudanganya danganya ili watufanye kitu kibaya afu hiyo hela wachukue. Basi kweli mimi nilikaa pale kwa mama mdogo siku hiyo. Namshukuru mama mdogo alinipa nauli, nikamwambia naomba unisaidie nauli. Kesho yake mimi nikaanza safari ya kurudi Mwanza. Mimi nimerudi Mwanza pale, sikuelewa sasa kilichoendelea huko kwa sababu niliondoka, nilikuwa nimerudi Mwanza. Nimerudi Mwanza brother, nimekaa pale Mwanza, maisha yangu hayakuwa mazuri. Niliendelea kwa sababu bado ile kule shuleni nilikuwa ni temporary, niliendelea kufundisha kule shuleni, nikitoka pia nakuja nafundisha wanafunzi wangu tuition na nini, nikimaliza topic wananilipa pesa kidogo ambazo zilikuwa zinanisaidia kwenye matumizi. Sasa mimi baadaye nilikaa pale nyumbani nikaona sasa nimeshakuwa mtu mzima. Napaswa sasa na mimi nikajitegemea, kwa sababu pia kuna mambo pia, kwa sababu nishakuwa mtu mzima afu nikikaa pale nyumbani naona kama vile bi mkubwa ndio hivyo ananibana, kwa sababu unajua ukishakuwa mtu mzima tena napaswa na wewe tena hata na mpenzi, unaona. Sasa huwezi, kwa namna nilivyokuwa na mheshimu bi mkubwa, nilikuwa siwezi kufanyia mambo yangu ya uhuni pale nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hivyo nikamwambia bi mkubwa, nikamwambia mama, naomba sasa mimi nikapange, kwa sababu pia nilikuwa na vihela vyangu ambavyo tayari nilikuwa navyo. Nikamwambia sasa mama, hebu niruhusu sasa niende nikapange, unaona. Ukapange, unaweza sasa maisha yako kuyamudu. Nikamwambia mama, sasa nitafanyaje? Kwa sababu nishakuwa mtu mzima, siwezi kukaa tu hapa nyumbani. Mama akaniambia, hii nyumba toka dada zako ameolewa, unaona kabisa niko mwenyewe.
Haya ndo watoto wako, watoto wa shangazi zako hawa hapa nakaa nao. Ndio sasa mama, kama unakumbuka ndugu mtangazaji, nilikwambia kwamba yule brother yangu, ndio mama sasa akaanza kuniambia kwamba kaka ndo akasikia. Sasa mama akanisimulia kwamba brother alipata taarifa kwamba amezamia Afrika Kusini. Unaona?
Kakako.
Kaka yangu huyo akaniambia kaka yako ndio huyo, taarifa zake nini nasikia kwamba ameenda huko Afrika Kusini, sina mawasiliano naye hata sijui. Hapa nyumbani mwanangu nitabaki na nani? Mama sasa akawa analalamika. Sasa nikamwambia mama, mimi nitakuwa nakuja, nitapanga tu maeneo ambayo ni ya jirani hapa, mimi nitakuwa nakuja kuwaona. Lakini sasa mama, nitaendelea kukaa nyumbani mpaka lini? Nikamwambia, akasema basi sawa, kuwa makini na ukishindwa, kama kodi kikushinda, maisha kikushinda, njoo nyumbani. Hapa ni nyumbani kwenu, mimi nimebaki mwenyewe, dada zako ameolewa. Wewe unafikiri wewe ndio ulikuwa kijana hapa nyumbani, ungekaa unisaidie. Sasa basi kama unaenda kapange, lakini wewe unarudi nyumbani. Kama itatowezekana, wewe unakuja hata kula hapa nyumbani, ndio unaenda nyumbani kwako kwa kulala. Basi brother, mimi nikatoka pale ndugu mtangazaji nyumbani sasa, kwa sababu nilikuwa na vihela vyangu, nikaenda nikapanga. Nimepanga hicho chumba geto sasa. Nimepanga hilo geto, nilikuwa nikipata pata kule vihela nanunua vitu vidogo vidogo vya ndani. Nikipata pata vihela nanunua vitu vidogo vidogo vya ndani, hatimaye mpaka geto sasa likawa limependeza. Basi pale geto nilipokuwa nimepanga, kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya ujenzi. Yuko pale. Sasa siku moja nikamwambia brother, nikamwambia niko mwanangu, kwa nini usiniangalizie hata mimi kazi sehemu unaofanya huko tukapambana pambana. Na hii kidogo na mimi hali yangu si nzuri. Yule brother akasema basi haina shida, haina shida mwanangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni mpangaji mwenzangu, kwa nitajitahidi, unaona. Basi yule jamaa kweli akawa ameniambia hivyo, amenipa ahadi hiyo ya kutoka hapo, na mimi nikashukuru sana. Basi mimi kuendelea na daiwaka yangu ile ya shule na kufundisha fundisha pale wanafunzi kama kawaida. Nakumbuka siku moja mama alinipigia simu. Mama aliponipigia simu akaniambia, mwanangu njoo na vikao na nyinyi nyumbani hapa, nina shida. Basi mama akawa ametuita pale nyumbani. Nikamwambia mama basi ndakuja, ngoja nikitoka kwenye mihangaiko yangu nakuja. Kweli nilipotoka kwenye mihangaiko yangu, nilipofika pale geto nikajiandaa, nilikuwa nimeelekea nyumbani sasa Nyegezi hapo. Nilipofika pale nyumbani nilimkuta yupo sister yangu mkubwa, kwa sababu aliolewa hapo hapo Mwanza. Nikamkuta pia na shangazi yuko hapo na mama sasa, pamoja na watoto wa shangazi wako hapo. Mtoto mmoja wa shangazi yeye alikuwa anasoma sekondari, mwingine alikuwa shule ya msingi, yupo huyu wako tu hapo. Basi alikuwepo pia na mtoto wa dada mkubwa naye alikuwepo pale. Basi tumekaa hapo. Baadaye mama sasa akaanza kusema, mimi wanangu nimewaiteni hapa, kuna mambo ambayo, kuna jambo ambalo mimi sijalipenda. Nikamuuliza mama jambo gani? Akasema kuna mambo ambayo huyu binti kaniambia, mtoto wa shangazi sasa, kwamba alikutana na shemeji yetu mmoja hivi. Ndugu mtangazaji, labda tu niseme kwamba kuna dada mmoja ambaye alikuwa ni shemeji yetu, alafu kuna shemeji yetu, yani kwa upande wangu mimi alikuwa ni shemeji yangu, lakini kwa kina dada ni wifi yao. Sasa mama,
Yaani ni dada wa mme wa dada yako wewe.
yani dada wa mume wa dada yangu, na huyu dada wa mume wa dada yangu ni yule wa ambaye dada yangu kaolewa Arusha. Sasa basi mama akaanza kusema kwamba huyu mtoto wa shangazi huyu ambaye ni wa primary, acha sekondari, alikutana na huyu shemeji. Sasa huyu shemeji akawa anamwambia kwamba, yani anamwambia kwa kulaumu sana, yani kwamba mimi nashangaa sana kakaangu sio alikosea nini? Yani sisi yani kwanza tumesoma, kwanza ni wasomi, yani alikosea nini mpaka akaenda kuoa mafamilia maskini? Yani kaka yetu ametuaibisha sana, ni kwenda kuolewa kwenye familia ya kimaskini. Sasa ule mtoto mama anavyosema
Yaani huyo mdada huyo anamlaumu kakake kuoa dada yako wewe kutoka kwenye familia maskini, wakati wao ni wanajiweza na wamesoma.
Haswa kabisa, alikuwa anasema hivyo hivyo kwamba wao kaka yao sasa ambaye ni mdogo wake hakupaswa kumuoa dada yangu mimi, hakupaswa kabisa yani. Unaona kwamba ameoa mafamilia maskini, tunanuka umaskini, tunamwaibisha kwa marafiki zake, kwa ndugu zake wote wao, ndugu zake kama yeye. Huyo dada alikuwa anafanya kazi benki fulani hapo Mwanza. Alafu pia kwa story ni kwamba aliwahi kwenda huko Afrika Kusini, kwa hiyo amekaa huko Afrika Kusini, kwa hata uzungu, alikuwa na uzunguzungu mwingi. Basi mama akaeleza pale kwa uchungu sana, mamangu alieleza kwa uchungu sana yani. Sasa mimi nikamwambia mama, Kwani mama, umasikini ni nini? Kwa sababu sisi kama ni kula, mbona tunakula? Mbona tunaishi? Mbona tuna nyumba tu tunaishi? Kwani umasikini ni nini? Mamangu alisikitika sana sana sana. Na mimi ile kauli, ndugu mtangazaji, iliniuma, iliniuma, iliniuma sana sana. Kwa sababu niliona ni tunadharaulika, niliona maisha ambayo wao baada sawa, kwani mimi nikawa na baadaye nikaanza kusema kwani mapenzi ni kitu gani? Kwani kama kakao kampenda dada yangu mimi, wao inawauma nini? Unaona, kwa hiyo wanachoumia ni nini? Kwani umaskini ndo chanzo cha kusema kwamba mtu asiolewe? Unaona? Sasa nikajua tu yule pale ana nyodo zake tu na anatuona sisi vile kwa sababu alikuwa na kigali chake. Nitakuja kueleza huko baadaye kwa sababu huyu shemeji nilimfanya akawa mke wangu mimi yani. Konta.
Huyu mke dani dada wa shemeji yako.
Yaani udada wa huyu dada ambaye ni shemeji yangu ambaye alikuwa ni wifi yao kina dada yangu mimi, ambaye alikuwa ni dada yake na mume wa dada yangu, nilimfanya akawa mke wangu mimi.
Kwa hiyo mume, yani wewe shemeji yako wewe mmeoleana, sio wewe kama dada yako na kama dada yake.
Yes, na mimi nikamuoa yeye na nilifanya hivi ili nimkomoe, na hivi nilifanya kwa sababu nitaelezea huko mbeleni namna ilivyokuwa, lakini baadaye nilifanya ili kumkomoa na maisha yangu salikuja kuwa baadaye mazuri. Nilifanya kwa kumkomoa tu, yani kwa sababu nilitumia nguvu zangu za kishirikina nikampata kwa akawa kama mke wangu na alikufa mikononi mwangu na mimi ndo sababu ya yeye kufa. Kwa hiyo basi tulivyotoka pale kwenye hicho kikao tulivyokuwa tumekaa, mama ametuambia, baadaye tukawa nikamwambia basi mama sawa. Kikweli ndugu mtangazaji, mimi nilirudi nyumbani ghetto kule, nikakaa nilikuwa nafikiria ile hali, nikasema hivi nitaendelea kudharaulika mpaka lini? Nikaanza kumfikiria jamaa wangu wa Geita, sawa, japo alikuwa ni anafanya kazi haramu ya ujambazi, lakini ana maisha mazuri. Nikasema mimi siwezi kuwa jambazi kwa sababu naweza nikauawa na sitaki niuawe, mimi nimwache mama yangu. Lazima pesa nayo itafuta mimi, yale mama yangu na ndugu zangu waifurahie. Niliwaza sana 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 sana. Sasa nilikuwa nasema hivi nimesoma ili iweje? Kwa sababu bado nikiangalia kazi sipati. Yaani kama nilikuwa na mkosi fulani. Nikasema bora hata dada zangu hao wameolewa, Arusha kidogo alikuwa na maisha mazuri. Haya, huyu wa Mwanza kaolewa na huyu jamaa yake, naye maisha yao sio mazuri sana. Kwa sababu hata kuna kipindi fulani pia hela hela hizi na nini anamtegemea mama. Dada zangu walikuwa wazuri sana. Sema tu hawakuwaga na zile tabia za kimjini mjini. Basi wangekuwa na tabia za kimjini basi labda tunakuwa wanategemea kuuza miili yao tunapata maisha. Basi hawakuwaga na tabia za kijinga hizo. Basi nilivyorudi kule ghetto nimekaa, baadaye akili tu ikanituma, nikaenda nikamwambia yule jamaa. Yule jamaa sasa alikuwa anafanya kampuni ya ujenzi. Yule rafiki yangu ambaye tumepanga naye ghetto moja. Yeye chumba tofauti na mimi chumba tofauti. Nikamwambia jamaa, nikamwambia see, nikamwambia nataka kuwa tajiri. Jamaa aliniangalia akacheka sana. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia mwanangu nataka niwe tajiri mkubwa tu. Yaani nataka niwe tajiri mkubwa tu. Jamaa akaniambia sasa uwe tajiri? Akaniambia aisee, yani sasa wewe mimi mwanangu cheki tunavyopambana kwenye makampuni ya ujenzi. Ndio hivyo tunapata pata viela. Sasa wewe utajiri mwanangu unafikia utakujaje? Nikamwambia mwanangu mimi nataka hata utajiri wa ndagu. Jamaa akasema aisee ndio umefikia huko? Nikamwambia mzee, niko tayari kufanya jambo lolote ili nipate utajiri, kwa sababu ile kauli ndugu mtangazaji ya yule shemeji ya kusema kwamba sisi ni maskini tena na tunanga kabisa kwa watu, mbele za watu, kwa mtoto mdogo kama huyo anamtamkia kabisa, unafikia mtoto picha anaweka kichwani ni picha gani?
Ilikuuma sana.
Sana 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 sana. Na labda tu niseme kauli ya huyu dada ndio ilipelekea mimi sasa kwenda kutafuta utajiri wa nguvu za giza. Yeye ndio chanzo. Yaani hakuna chanzo kingine, yeye ndio chanzo. Basi nikawa siku hiyo jamaa akasema, aisee, mbona umefikia mbali sana rafiki yangu? Nikamwambia brother, nimeamua. Mzee, umeamua kweli? Nikamwambia brother, nimeamua. Akasema aisee, basi sawa, ngoja, kwa sababu mimi tuliwahi kwenda kufanya kazi sehemu moja Kigoma. Huko tulipoenda kufanya kazi za barabara, kuna mama mmoja mwanangu, tulienda kwa yule mama. Yule mama anajua, maana nilifika pale akanitabiria maisha yangu toka nimezaliwa mpaka nilipokuwa nimefika, nafanya kazi wapi, yote akanitabiria. Nikamwambia mzee, huyo ndo anayemtaka sasa. Akasema usijali, tunaenda kwa yule mama, mimi nitaenda pale. Yule jamaa aliniambia pale kwa yule mama anaenda kutafuta nguo, yani apewe kinga, Alafu pia apewe dawa ya kuongeza cheo huko kazini kwao awe mkubwa. Basi nikamwambia mzee, mimi natafuta utajiri tu, yani mimi sina kingine zaidi ya utajiri. Akasema basi usijali. Akamwambia utafuta hela. Ukitafuta hela, ukishapata nauli, wewe niambie, kwa sababu mimi pesa ninayo, wewe utaniambia. Kweli ndugu mtangazaji, nilijifunga uzi pale, nikabana viatu, nikafanya nini, nikajifunga kibwebwe, nikaanza sasa kufundisha tuition na zile pesa zote nilikuwa natunza. Nimetunza, nimetunza, nimetunza. Namshukuru Mungu nikapata kama 200,000. Nilipopata 200,000 nikamfuata jamaa nikamwambia brother, mimi niko vizuri, nishapata pesa. Akaniambia una shilingi ngapi? Nikamwambia una 200,000. Akasema haina shida. Sasa tujiandae. Mimi ngoja nijiandae nikaage kazini, alafu twende tuelekee huko. Nikamwambia kwani tunaenda wapi? Jamaa akaniambia tunaenda sehemu moja inaitwa Munyegera Kasulu. Unaona?
Kigoma hiyo.
Kigoma hiyo. Ilikuwa mara ya kwanza sio kufika Kigoma, lakini nienda Kigoma kwa sababu hiyo. Huko Munyegera huko. Basi tumetoka mimi sikutaka kumwambia mama naenda wapi. Nilitaka tu aelewe niko yale yale mazingira nafanya shughuli zangu za kawaida. Basi jamaa akawa ameaga huko kazini kwake. Tukakaa pale kweli, ndugu mtangazaji, tukaianza safari sasa ya kuelekea Kigoma rasmi. Tukaanza sasa safari pale, tukalipa nauli, safari ikaendelea. Safari imeenda, tukapita, kwa sababu tulipita huko huko Geita huko. Pita huko, pita pita pita, safari ikasonga ikasonga ikasonga. Sasa nakumbuka tumefika hapo Kasulu sasa, kwa sababu mimi nilikuwa sipafahamu. Nikamuuliza jamaa, tumefika hapo Kasulu ilikuwa mida kama ya saa 10 inaelekea saa 11. Nikamuuliza jamaa, hivi ni haya maeneo ndo Kigoma? Jamaa akaniambia hapana, hapa sio Kigoma, hapa ni Kasulu. Kwa nikamwambia sisi tunaishia hapa. Jamaa akasema hapa ni tunaishia hapa, lakini bado kuna safari inapaswa twende huko ndani. Kwa hiyo tulipofika pale Kasulu ilikuwa ni mji fulani ambao una vumbi, yani vumbi fulani hivi jekundu na nini, ubaridi unapuliza, upepo, vumbi. Sasa ndio mara ya kwanza naanza kushangaa shangaa kule watu wa Kasulu Kigoma, afu wanaongea zile lafudhi zao za Kigoma Kigoma. Baadaye kuna bodaboda alikuja pale, wakawa wameelewana pale na jamaa sasa. Akamwambia sisi kutupeleka Munyegera huko shingapi? Yule jamaa kuna kiasi cha pesa alikitaja pale. Kwa akawa amelipwa pale kiasi cha pesa, sisi tukaanza safari. Safari ikaendelea, safari ikaendelea, safari ikaendelea mpaka sasa hicho kijiji cha Munyegera.
Rafiki yako anatafuta kupandishwa cheo kazini, wewe unatafuta utajiri.
Mimi natafuta utajiri.
Mkafika sasa kwa mtaalamu
Tukafika sasa kwa mtaalamu, kwa bibi huyo. Kwa tulipofika pale kwa bibi hatukumkuta huyo bibi. Tulikuta wasaidizi wake wakatupokea pale. Kwa sababu tulipofika pale na pikipiki tuacha, tukaanza sasa kutembea taratibu kuelekea kwa maporini kama kuna milima milima. Basi tulipofika pale ndio tulikuwa tumefika sasa kwenye huo mji pale, tukamkuta bibi. Huyo bibi hakuwepo. Tulikuta tu pale kuna watu wamekaa pale nje wengine, kwa sababu ilikuwa ni mida sasa ya jioni saa 12 inaelekea saa 1 usiku. Basi tulipofika pale nani yule bibi tuliuliza wale wasaidizi wake, yule jamaa aliuliza bibi yuko wapi? Yule msaidizi wake akasema kwamba bibi hayupo, katoka, lakini atarudi, atarudi, atarudi. Basi kweli tumekaa pale, kuna jamaa mmoja kazi yake ilikuwa ni kuchochea moto tu. Stories zilikuwa zinapigwa pale usiku. Kuna jamaa tuliwakuta pale, tulikuwa tunaongea ongea nao pale na nini, tulikuwa tunaongea ongea nao pale, wengi walikuwepo wa Tanzania, wengine wakawa wanapiga piga tu story pale, kuna wengine pia tuliwakuta pale. Basi stories zikaendelea endelea pale. Baadaye imefika kama mida ya saa usiku sasa, huo muda kama ya saa 5 hivi saa 6 usiku. Baadaye yule msaidizi akaja akasema anapaswa sasa aende mtu mmoja mmoja kule chumbani. Wakati mimi nilikuwa nasinzia sinzia usingizi wa mangamungamu kwa sababu nilikuwa nimechoka tukiwa nje pale. Sababu kwa kuna mikeka mikeka, alafu katikati moto unakokwa, kwa hata ile baridi tulikuwa tusikie. Kwa mmelala tu pale. Haya. Wakaanza kuingia mmoja. Sasa nikamuuliza jamaa, huyu bibi karudi saa ngapi? Mbona kama tuliambiwa katoka? Sikutaka sana kufuatilia. Akaanza kuingia mtu mmoja mmoja sasa. Mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja. Nilipofika zamu yetu, nikamwambia jamaa, tangulia kwanza, mimi nitaenda baadaye ukitoka. Basi jamaa akawa ameenda kule ndani kwa yule mama, wakaongea naye itukia kama nusu saa. Jamaa akawa amemaliza. Imeenda sasa ni kama kwenye saa 7 saa 8 huko usiku.
usiku.
Basi ikafika zamu yangu sasa. Kufika zamu yangu mimi nikaingia mle ndani sasa kwa yule bibi. Kufika kwa yule bibi nikamsalimia. Kwanza akaniangalia, akaitikia, akaniangalia, akaniambia mwanangu, mbona unateseka sana?
Nikamwambia bibi, nateseka na nini? Akaniambia mwanangu, unateseka sana. Sasa yule bibi akaanza kunitajia maisha yetu toka tukiwa Tarime na lile sakasaka la dada Ashura. Yote akayasema, yote tulivyopita kote huko tunahangaikia mpaka shilingi 100. Bibi anasema, ananiambia pale. Nikaona sasa hii ni kama muujiza huu leo. Hey, hapa si ndio leo ndio leo. Basi yule bibi akaniambia mimi nina nyota nzuri ya utajiri na nyota yangu ndo aliyokuwa nayo baba yangu. Maana anasema baba yako alikuwa na nyota ya utajiri sana. Babako alifariki? Nikamwambia ndio. Toka amefariki mambo yanaendaje? Nikamwambia sema mambo ni magumu sana. Akaniambia sasa nyota ya baba yako ndio nyota ambayo unapaswa uipate wewe. Ndio nyota yako naiona hapa. Yaani nyota ya baba yako ilipaswa iende kwako. Lakini kuna kitu hapa katikati kimezuia. Yaani kuna mtu hapa katikati kazuia hiyo nyota. Sasa mimi nitakachokifanya, mimi nakusafisha kwanza mwili, alafu pia nakupa dawa ya kinga. Yaani kama kuna mtu yoyote mbaya anataka kuja kukudhuru, basi aende na maji. Nikamwambia basi sawa bibi, lakini mimi sikupi utajiri. Utajiri kuna sehemu nitakuagiza, huko ndo utakapopewa masharti ya utajiri, sio hapa. Nikamwambia basi bibi, nitashukuru sana sana sana. Yule bibi akasema sawa. Basi nilikuwa nimetoka humo ndani. Baadaye huo siku huo huo, kwa sababu moto uko unawaka pale, yule bibi baadaye akawa anatembelea sasa wageni wake. Anatembelea mmoja baada ya mwingine, anaongea nao. Alipofika tena kwetu akamwambia yule jamaa, huyu bado nina kazi naye hapa. Hapa atapaswa akae siku 3, hatatoka hapa.
Wewe kwa maana
Mimi sasa. Kwa hiyo ndani ya siku 3 hizi kuna safari ya kuelekea tena Kigoma. Si unanielewa? Ataenda wapi? Ataenda Kigoma. Na sio Kigoma, ataenda Kongo. Yule bibi akawa anamwambia yule jamaa,
kutoka Kigoma utaenda Kongo.
nitaenda Kongo.
Huko ndiko ambako utafanikiwa kuwa tajiri.
Sasa huko sasa ndio nitakapoenda kupata huo utajiri. Kwa akamwambia yule jamaa kwamba wewe kama unataka kurudi, hebu rudi usichelewe. Lakini huyu bado na kazi naye. Basi nilisikitika sana yule jamaa, tulikuwa tumeongea naye pale, akawa ameniambia sasa mimi itabidi sasa nikuache kwa sababu umeamua bana, rafiki yangu wewe pambana yani. Wewe usikate tamaa, wewe pambana. Yaani yule jamaa mpaka machozi yakawa yananitoka, ni namna ambavyo ameniacha kule mwenyewe afu sielewi hatima yangu ni unajua.
Haya, tutarejea, tutafahamu nini ambacho.